Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na jali zake na maswahaba zake wote kwa jumla. Baada ya hayo, hadithi nyingine ya pili ambayo inasema kharaja Muawiyatu fa aqama Abdullah ibn Zubair wa ibn Sufwan radhiallahu anhum hina raauhu faqala ijlisa sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man sarrahu an yatamathalahu rijalu qiyaman qiyaman falyatabawa maq'adahu minan nar. Sikia hii hadithi ya mtume wetu Muhammad salama. Siku moja Muawiya wakati wa utawala wake alitoka Abdullahi ibn Zubairi na Sufyan ibn Sufwan wakamsimamia, eh? Abdullah ibn Zubairi na ibn Sufwan wakamsimamia Muawiya, hakuwaacha. Kwa sababu gani? Alijua hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwaacha, akasema ikaeni, ikaeni, nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayependa asimamiwe na watu, yule atakayependa asimamiwe na watu anapoingia kwenye sale ama anapoingia fasi popote, akapenda anapoingia watu wamsimamie, akapenda anapoingia watu wamsimamie, basi huyo mafikio yake ni ya motoni, huyo anajiandalia mafikio yake ni ya motoni. Allahu akbar! Sikia jamani, Muawiya wakati wa utawala wake walimfanyia hivyo hivyo kama sisi tunavyofanya kumsimamia kiongozi, mufti au kadhi au nani au presida au nani yoyote tu, Muislamu wote tu anapoingia fasi wanamsimamia, basi akaridhika hivyo, basi ajue huyo mafia yake na motoni, huyo mafia yake na motoni. Nani yule ambaye ameridhika watu wamsimamia, alafu habikemei. Sikia, Muawiya hakukubali. Muawiya radhiallahu anhu hakukubali, alikataa, sema pana, ikaeni chini, nimemsikia Mtume anasema yule atakayependelea watu wamsimamie anapoingia fasi akapendelea watu wamsimamie, basi huyo mafia yake ni motoni, huyo mafia yake ni ya motoni. Tujiepushe jamani na moto wa Jahannam inshallah. Nafikiri ni hadithi ya pili nimetoa. Nafikiri kwa wale mwenye kusikia amesikia, yule ambaye nafsi yake ingaliki hai atafuata, na yule nafsi yake imekufa ataendelea hivyo hivyo, asimamiwe na wale wataendelea wamsimamie. Basi mwenye kusimamiwa na wale wenye kumsimamia wote makazi yao ni ya motoni, wote mafikio yao ni ya motoni. Allah tuepushe na moto wa Jahannam. Tuwe wenye kusikia na kufuata inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.